Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika channel yetu ya Yosh Testimony TV yenye ushuhuda wa Yesu na yenye kulitangaza neno la ufalme wa Mungu hapa duniani. Lipokee neno la Mungu moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku kama yasemavyo maandiko. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 18. Somo lililopita mwandishi alianza kueleza kwamba ulimwengu ujao utatawaliwa na mwanadamu, na kwamba mwanadamu alipoumbwa alipewa mamlaka na juu ya vitu vyote vilivyoumbwa avimiliki na kuvitumia. Lakini dhambi ilipoingia, mwanadamu akapoteza uwezo wake wa kumiliki ulimwengu. Ndiyo maana hata sasa unaona kwamba sio vitu vyote viko chini ya miguu yake. Na leo mwandishi anataka kumaliza hoja yake kwa kueleza kwa nini ilimbidi Yesu aje duniani kama mwanadamu. Swala la msingi la kuanza nalo ni kwamba ni kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini alikuja? Kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika, walivifanya. Je, hilo ndio lengo lake kuu la kuja? Kwa mfano, Yesu alifundisha ukweli. Yesu vile vile alitimiza sheria. Yesu aliwaelewesha watu ambao walikuwa hawamjui Mungu. Yesu alifunua upendo wa Mungu. Yesu aliponya wagonjwa na kadhalika na kadhalika. Je, hayo ndio makusudi makubwa yaliyomleta hapa duniani? Jibu ni hapana. Kweli kuna sababu moja ya msingi, nayo ni kwamba Yesu alikuja kuteseka na kufa. Ndio kitu kilichomfanya Yesu aje duniani. Haya yote niliyoyataja pale mwanzo, hata malaika angeweza kufanya. Malaika angeweza kufundisha ukweli, malaika angeweza kuonyesha upendo wa Mungu, malaika angeweza kuponya wagonjwa, malaika angeweza kufanya vingi ambavyo vilikuwa kwenye huduma ya Yesu. Lakini kitu ambacho malaika hawezi kufanya, malaika hawezi kufa au malaika hawezi kuteswa. Kwa hiyo basi Yesu, sababu moja kubwa na ya msingi ya kuja kwa Yesu ni kuteswa na kufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo tuanze kuangalia mstari wa 9 ambao unasema, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevishwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwenye mstari huu kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo mwandishi ameviweka wazi. La kwanza ni kwamba Yesu ambaye kwa asili ni mkuu, lakini kwa kitambo amekuwa mdogo kuliko malaika. Ni dhahiri mwanadamu asingeweza kupata utawala aliopoteza peke yake. Kwa hiyo ilimbidi Yesu ashuke mpaka kiwango cha mwanadamu ili kumchukua mwanadamu na kumuinua kwenye kiwango chake. Na hivyo Yesu kwa kitambo kidogo alifanywa kuwa chini ya malaika kwa sababu ilibidi awe na mwili kama mwanadamu. Na hili ni jambo ambalo malaika hawezi kufanya. Yesu alikuja kufa, malaika hawawezi kufa. Kifo ni kwa mwanadamu tu. Na Yesu alipokufa alithibitisha bila shaka yoyote kwamba ni kwa kitambo kidogo alikuwa mdogo kuliko malaika.
Ilibidi awe mtu ambaye alikuwa mwanadamu kamili ili aweze kulipa adhabu ya mwanadamu, na awe Mungu kamili ili aweze kupata ushindi juu ya kifo. Kwa hiyo alipaswa kuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili ili kukamilisha hii lengo. Kwa hiyo hii imegusiwa kama mojawapo ya sababu katika mstari wa 9. Mstari wa 9 vile vile unazungumzia kitu ambacho ni muhimu sana, ni kwamba Yesu alikuwa mbadala wetu. Kwa maana nyingine alikuja kufa kama anatuwakilisha sisi wenye dhambi, ndio tuliostahili kufa, lakini Yesu alikuja kufa kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo mwandishi amesema katika mstari wa 9 kwamba alionja mauti kwa ajili ya kila mtu, na kwa hiyo alikuwa mbadala wetu. Kifo alichoonja ni laana iletwayo na dhambi, kwa kuwa alichukua dhambi yako na dhambi yangu, na ni adhabu kwa kuvunja sheria ambayo sisi tumevunja. Kifo alichokionja kilikuwa ni uthibitisho kamili wa ghadhabu ya Mungu iliyomjia kwa sababu ameamua kuchukua na kubeba dhambi zetu. Biblia inasema, na hii nitanukuu, alichukua dhambi zetu katika mwili wake mwenyewe, alifanyika dhambi kwa ajili yetu sisi, yeye asiyejua dhambi, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na kwa hiyo yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa hiyo Mungu anachokiomba kwako ni kwamba umpokee Kristo yule yule kwa ukiri kwamba hakika alikufa kwa ajili yako, kwamba unaamini kwamba alikufa kwa ajili yako, na kwamba upokee kifo chake kwa ajili yako, na yeye umpokee kama Bwana na Mwokozi wako. Hilo ndo ombi linalotoka kwa Mungu kwa kazi ambayo Yesu amefanya. Katika mstari wa 9 vile vile kuna neno kwamba ni kwa neema ya Mungu hii iliweza kufanyika. Je, unajua kwa nini Yesu alikuja? Tumeshaisema hiyo. Sio kwa sababu wewe na mimi tulimuomba Mungu kwamba atuletee mtu kama huyo, lakini ni kwa sababu Mungu alipanga kwa neema. Hakuna mwanadamu aliyekuwa anaomba, anapiga magoti, analia kwamba Mungu tuma mtu aje kufa kwa ajili yetu. Hapana, ni kwa neema ya Mungu, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo haya yote yalifanyika kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu wenye dhambi. Huwapenda kiasi ambacho aliwapatia njia ya kuondolewa dhambi ili makusudi yake kwao yaweze kutimia. Kwa hiyo tukienda kwa mstari wa 10, hapa anazungumzia kwamba kwa kuwa ilimpasa yeye, anamzungumzia Mungu, ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa kuwa inampasa, ilimpendeza Mungu ambaye anafanya vitu vyote na mambo yote kwa utukufu wake, ili vimpe utukufu. Ilimpendeza yeye kumfanya huyu kiongozi wa wokovu wetu kuwa mkamilifu, ili aweze kuonyesha njia ielekeayo kwa Baba na kuwaleta pamoja naye wana wote ambao Mungu alikuwa amekusudia kuingia katika utukufu. Kwa hiyo hapa kuna kitu cha kutambua kwamba Yesu anaitwa kiongozi wa wokovu wetu, na hii neno limetumika kwa maana mahususi, Sio kama tunavyotumia tunayowaita viongozi sisi hapa duniani, ni tofauti, sio kidogo, tofauti sana. Kiongozi hapa inamaanisha mwanzilishi, mkatambuga, yule anayetangulia mbele akisafisha njia na nyie mnamfuata, ndiyo kiongozi Yesu ambaye ni kiongozi mkuu wa wokovu wetu. Kwa hiyo kwa kifupi ina maana ifuatayo. Kwanza ni mwanzilishi. Maana yake ni kwamba amefanya mipango kwa ajili ya safari yetu na atafanya mipango kwa ajili ya maendeleo katika wakati wa safari. Ndio kiongozi Yesu. Kwa Kiingereza wamesema captain. Ni mwanzilishi vile vile anatutia moyo na kutuzawadia tukifanya vizuri katika safari hii. Sasa kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba Yesu atuongoze kwenye utukufu, au Mungu ameamua kwamba mwanzilishi wa wokovu wetu ndiye awe kiongozi wetu, tunatakiwa tusimwangushe. Wakati mwingine huwa tunafanya kama kwamba hatuna kiongozi. Tunapambana wenyewe kutafuta njia ya kwenda mbinguni kwa uwezo wetu na kwa ujuzi wetu wenyewe. Lakini hiyo sio njia sahihi. Inatakiwa tuende kwa amri ya kiongozi na tuwe karibu naye. Tusisahau kwamba yeye anaongoza kutoka mbele. Sio kwamba yuko nyuma na tupa amri twende, yuko mbele na sisi tunamfuata. Kwa hiyo tukikaza macho yetu kwake, bila shaka tutafanikiwa kufika huko mbele anakotupeleka. Alafu mstari huo wa 10 inazungumzia kwamba alikamilishwa katika mateso au kupitia mateso, kumfanya mwanzilishi wa wokovu wao kuwa mkamilifu kupitia mateso. Ndio unasemavyo mstari, sehemu ya pili ya mstari wa 10. Yesu alileta wanadamu kwenye ukamilifu kupitia utii wake na ushindi wake juu ya dhambi na kifo. Kabla ya dhambi yao, kwa mfano utaona kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Adamu na Hawa walikuwa hawana hatia yoyote, lakini hawakuwa wakamilifu. Ndio maana dhambi ilipokuja iliwashinda. Kwa hiyo walishindwa kufikia hali hii kwa sababu walitenda dhambi, hali ya ukamilifu. Yesu alikuja katika mfano wa binadamu bila dhambi, lakini alikuwa bado hajakamilika mpaka alipopitia majaribu na mateso na kushinda kwa utii mpaka wa kifo msalabani. Kwa hiyo alifufuka katika mwili wa utukufu uliomfanya awe mkamilifu, na kwa hiyo akawa amemkamilisha na mwanadamu ambaye anamwakilisha. Kwa hiyo alifanywa mkamilifu kwa njia ya mateso yake. Yesu ndiye Mwokozi kamili. Kama hangeteseka badala ya watu kwa ajili ya dhambi zao, kusingekuwa na Mwokozi hata kidogo. Kwa hiyo na sisi tunapomfuata kwa njia hiyo na kupitia njia hiyo ya mateso na utii, tunajua tutakamilishwa kama yeye. Mwandishi anaendelea sasa kueleza kwamba Yesu ni ndugu yetu. Mstari wa 11 mpaka wa 13 unaelezea hii dhana ya undugu wetu na Yesu, na nitasoma mistari hii. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Hapo mwandishi anarudi kunukuu Zaburi ya 22 na Isaya sura ya 8. Nini kutakaswa na yeye aliyetakaswa? Yesu ni mtakatifu na ana uwezo wa kukufanya wewe uwe mtakatifu, wewe unayemwamini. Yeye ni mtakatifu na wale walio watakatifu ni wamoja.
kupitia kifo chake. Kwa hiyo kupitia kifo chake na imani yetu kwake, kumwamini na kumpokea kama Mwokozi, tunatangazwa kuwa watakatifu. Huo ndio ukweli wa kimsimamo katika nafasi tulizonazo. Wewe kama mwamini, wewe kama mtu uliyemwamini na uliyemwamini Yesu na kwa hiyo kupata wokovu, wewe ni mtakatifu kwa kuwa uliyemwamini ni mtakatifu. Mbele za Mungu kwa imani yako katika Yesu Kristo, wewe ni mtakatifu ikiwa unamjua Kristo. Haijalishi una upungufu gani kwa wakati huu, lakini kimsimamo, kinafasi ulionayo kama mtu aliyeokoka, mtu aliyemwamini Yesu, wewe ni mtakatifu. Na kwa hiyo basi Yesu haoni haya kukuita ndugu yake. Na mwandishi anataja sehemu tatu zenye ushahidi wa kwamba Yesu Masihi anawaita watu wake kuwa ndugu zake. Kwa hiyo tuliyosoma kwenye Zaburi ya 22 na Isaya sura ya 7 mstari wa 17 na 18. Na hii Zaburi ya 22 ni mstari wa 22. Inaonyesha kabisa kwamba Yesu haoni haya kuwaita watu wake ndugu zake. Masihi haoni haya kuwaita watu wake ndugu zake. Na anashiriki nao katika ibada, anashiriki nao katika ushirika na Mungu, na anashirikiana nao katika mambo ya kifamilia kama ndugu zake. Mstari wa 14 na 15 mwandishi anaendelea kusema kuwahakikishia Waebrania na kupitia wao sisi vile vile kwamba Yesu ni mwanadamu kweli kweli. Yesu alipofanyika mwili alikuwa na hali ya mwili wa kibinadamu kabisa. Hakujifanya kuwa mwanadamu wala kuonekana kuwa mwanadamu tu. Na kama mwanadamu mkamilifu aliweza kufa kwa niaba yetu wanadamu kwa makusudi maalum. Na mwandishi hapa ametaja mawili. Moja ilikuwa ni kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Yesu alipokufa msalabani aliingia kuzimu kwa Ibilisi na akatangaza ushindi dhidi ya shetani, akatangaza ushindi juu ya dhambi na mauti. Hii ilikuwa ni kumwaibisha adui moja kwa moja, na iko kwenye mfumo wa wakati ule. Maadui zako ukishawashinda ilikuwa inabidi uwaparedi, uwaabishe mbele za watu. Kwa hiyo dhambi, kifo na mauti vimeshindwa. Vile vile ilikuwa inabidi awaache huru wale waliokuwa katika hali ya utumwa, awaweke huru. Kwa kifo chake Yesu amewapatia huru wale wanaomwamini ambao ndio sisi. Wametoka katika utumwa wa dhambi ambao mwisho wake ilikuwa ni mauti ya milele, na wameingizwa katika ufalme wa Mungu. Kifo hakileti hofu kwao tena wale walio katika Yesu, kwa kuwa kiongozi wao Yesu ameshinda mauti na kushinda na kufufuka kwake. Kwa hiyo sisi, kama nilivyosema, kiongozi wetu ambaye tunamfuata kwa nyuma, yeye akiwa mbele, tukimfuata tutavuka vile vile, tutakuwa washindi. Na kwa hiyo kifo hakimtishi tena mtu aliyeokoka, hakimtishi tena mtu wa Mungu. Katika mstari wa 16 na 18 vile vile ameeleza vitu vingine viwili ambavyo ni muhimu na vinatokana na utii wa Yesu kwa kupitia kwenye mateso na kama mwanadamu. La kwanza ni kwamba amekuwa kuhani wetu mkuu mwenye rehema. Makuhani wa katika Agano la Kale hawakuwa sana kwenye kipengele cha rehema. Wao kazi yao kubwa ilikuwa ni kusimamia utendaji wa kazi ya hekalu iende vizuri. Lakini Yesu kwa ajili ya mateso aliyofuata kwa ajili yetu amekuwa mwenye rehema kwa watu wake. Na kwa njia ya kuwa kuhani wetu mkuu, yeye mwenyewe amekuwa dhabihu iliyo imara au iliyo kamilifu Na mpatanishi na mwakilishi mbele za Mungu. Kwa hiyo Yesu aliondoa dhambi zetu, anatuwakilisha na kusema kwa upendo kwa niaba yetu mbele za Mungu na Baba aliye mbinguni. Alipokaa kuume kwa Baba, anatuombea na anasema mema kwa ajili yetu mbele ya Baba. Alafu la pili, Yesu aliteswa alipojaribiwa. Tunajua Yesu alipita kwenye majaribu na mateso makubwa. Kwa hiyo basi ana uzoefu mzuri, anaelewa kabisa yote tunayoyapitia. Kwa hiyo inamfanya sio tu kuwa kuhani mkuu, ila anakuwa mshauri na mwezeshaji mkuu kwa watu wote tunaopita kwenye majaribu. Yeye alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu ni bingwa, mwanzilishi na mwombezi anayesimama pamoja na sisi na kututia nguvu katika majaribu tunayoyapitia. Kwa hiyo mwandishi ameweza kuthibitisha kwa hao Waebrania kwamba Bwana Yesu kuwa mwanadamu kulikuwa ni kusudi na mapenzi ya Mungu ili aweze kuleta wokovu kwetu. Na katika vipengele tulivyozungumza hapa inakuwa dhahiri kwamba ilibidi afanye hivyo. Na mwisho anasema aliishia kuwa kuhani mkuu na msaidizi mkuu katika majaribu ambayo tunayapita kila siku. Kwa kumaliza leo basi, ningependa vile vile nikupe nafasi ya kumpokea Yesu katika maisha yako endapo hujawahi kufanya hivyo. Maneno ya Mungu yamekuja kwako ili yakupe nafasi ya wewe kuweka uhusiano wako na Mungu katika mstari ulio sahihi. Hii ni kwa kutubu na kusamehewa dhambi zako na kupewa uzima wa milele na Yesu ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ningeomba urudie hii sala fupi ambayo nitasoma ili uweze kupata wokovu. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako la uzima. Nimefahamu kwamba ulikuja kutoka mbinguni ili ufe msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na kwamba hii ilikuwa ni kwa neema, maana mimi sikustahili. Na sasa Bwana Yesu, natubu dhambi zangu na kuomba unisamehe dhambi zangu zote na unipokee. Uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu daima. Na yaomba haya yote kwa jina lako. Amina.